Sisi kazi ya halmashauri, moja kazi ya halmashauri kuangalia kwamba wananchi wake wanakaa kwenye mazingira mazuri. Lakini sisi tunachofanya sasa, tukataka tupate takwimu vipi gani ambavyo halmashauri yetu ikasaidia mambo yote. Uwezo tunasema tutakuwa sisi tuwajengee nyumba 33, hatuna huo uwezo. Kuna mahitaji ambayo ya msingi sisi tutaona, na sio mimi, maana lazima nirudi kwenye baraza langu la madiwani. Kama kutakuwa kuna wahitaji ikionekana, ndio maana nimewaambia kwamba kesho tutapata takwimu sahihi. Kuna mambo ambayo halmashauri inaweza ikasaidia kupitia ruhusa baraza la madiwani, basi tutawapa taarifa kwa baadaye.
Mikakati ya ziada kuhakikisha hii hali inarudi haraka, na ndio maana kupitia uharibifu huu na kwa uliotokea hapa Makombe, halmashauri yetu tumejipanga. Ndio maana leo tumekuja, kesho tunamwagiza injinia aje afanye tathmini ya uharibifu, lakini nimemwagiza mkurugenzi airudishe hii hali haraka sana ili watoto wetu waendelee kupata elimu bora ambayo kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza kwamba sasa hivi iko mitaala mipya, ni lazima tuisimamie, na sisi tunaunga jitihada zao.
Wanafunzi waliokuwa wanasoma humu ni darasa la 7 na darasa la awali. Sasa basi, hakuna watoto wanaokosa masomo kwa sababu darasa la awali wanaingia asubuhi pamoja na darasa la kwanza kwenye kile chumba chao. Wanatoka saa 5. Wanapotoka saa 5 wanapokezana na darasa la pili. Kwa hiyo hao darasa la pili ambao chumba chao kimezuliwa wanaingia kwenye kile chumba cha wenzao ambao wanafanya nini? Wanaondoka. Na hawa la saba ambao chumba chao kimezuliwa pia wanapokezana na darasa la sita. Kwa hiyo hakuna mtoto anayekosa masomo. Tumeweza kuandaa hivyo wapokezane ili kila mtoto aweze kupata haki yake ya elimu na aweze kwenda sawasawa na syllabus.
Upande wa nyumba ambazo zilizozuliwa za wananchi wangu ni nyumba 33. Lakini pia sisi kama kata tayari tushaanza kujipanga. Nimewaagiza mtendaji kata wakishirikiana na mtendaji wa kijiji tuwaite wawekezaji wote wa eneo husika ili tuone namna ya jinsi gani ya kuanza kuwasaidia wananchi waliopata janga hilo.